Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba, ripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amekabidhi mitambo ya kuzalishia umeme wa jua Sun King Inverter wa kilovoti 5.1 wenye thamani ya shilingi milioni 7 uliotolewa na kampuni ya umeme wa sola ya Sun King ambao umesimikwa kwenye jengo la wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mavunde amekabidhi mtambo huo Julai 29 mwaka 2023 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo amesema anawapongeza sana kampuni ya Sun King kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuboresha huduma za afya nchini na hususan huduma inayomlenga mama na mtoto katika mkoa wa Dodoma.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo tukishuhudia tukio kubwa la kihistoria katika hospitali yetu ya rufaa ya hapa Dodoma. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa hospitali kwa ushirikiano wenu na kukubali kwenu kushirikiana nasi katika zoezi lililoko mbele yetu. Mngeweza kutuambia kwamba hatuna uhitaji huo, lakini mlikubali kushirikiana nasi kuanzia siku ya kwanza wakati Sun King wanakuja kunipa wazo hili. Dr. Ibenzi na timu yake nzima walitoa ushirikiano wa kutosha, mkaweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa utayari wenu, lakini vile vile na ushirikiano mlioutoa kufanikisha jambo hili siku ya leo. La tatu, nataka kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza sana kampuni ya Sun King, wafalme wa jua kama mnavyojiita, kwa kuamua kuichagua Dodoma kati ya mikoa mingi sana. Mmetupa heshima kubwa sana. Mngeweza kuamua kufanya popote pale Tanzania, lakini kwa kutambua kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya katika mkoa wetu wa Dodoma kuendeleza makao makuu na kuboresha huduma za afya, ninyi mmekuja hapa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kazi yake nzuri, na mkaona msiende sehemu ya mbali, mkaichagua Dodoma, na chaguo lenu ni sahihi. Karibuni sana mkoa wa Dodoma, na niwashukuruni sana kwa moyo wenu, na nitoe rai kwa makampuni mengine kuona haja ya kushirikiana na serikali kwenye kuboresha huduma, hasa huduma za afya. Mlichokifanya hapa leo ni kitu kikubwa sana, kina maana kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla wanaopata huduma kupitia hospitali hii. Mnachokifanya hapa leo ni kwamba mnahakikisha huduma za mama na mtoto ziweze kufanyika masaa 24 pasipo kikwazo chochote. Inapotokea kuna changamoto ya nishati ya umeme, basi tuweze kutumia umeme wa jua kwa ajili ya huduma kuendelea na isisimame. Kwa ndugu zanguni, mnaweza mkatafsiri kitendo cha leo kama ni kidogo sana, lakini ni kikubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma wanaotumia hospitali hii, lakini na Watanzania pia kwa ujumla, kwa sababu mnawahakikishia huduma masaa 24, na hii ni kazi ya kimungu, sio kazi tu ya hapa ya kibinadamu, mmefanya kazi ya kimungu pia. Kwa ni kitu kikubwa sana na lazima tuwaunge mkono katika hili, na nimefurahi kwamba mmetupa heshima, mmekuja timu nzima. Naamini huu ni mwanzo, tunayo maeneo mengi mtaendelea kutugusa mkono kuhakikisha kama tunaboresha huduma hii. Lakini kwa hapo hospitali ya rufaa ya mkoa hii hivi sasa inahudumia watu nje ya mkoa wa Dodoma. Kwa hamjatugusa tu watu wa Dodoma, mmegusa watu wa mikoa mingi ambao wanapata huduma hapa katika hospitali hii. Hii hospitali inahudumia watu wengi ambao wanakuja kupata huduma hapa. Kwa na ninyi kampuni ya Sun King mnaingia katika historia kwamba mko sehemu ya huduma ambazo zinatolewa hapa, kwa sababu mtu yote ambaye atapata huduma hapa na ikitokea changamoto ya nishati ya umeme, umeme jua ukawaka, maana yake ninyi pia mmeweka mkono wenu. Narudia tena kusema nawashukuruni sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma, hususan jimbo la Dodoma mjini, kwa huu mchango ambao umeutoa. Wati 2000 ni mtambo mkubwa sana ambao unatupa uhakika wa nishati ya umeme. Lakini pia niendelee kuwaomba msiishie hapa, muendelee kushirikiana nasi. Tunao bado mahitaji mengi katika maeneo ya pembezoni ambako bado umeme hujafika katika maeneo mengi. Tumekuwa tukitumia huduma hii Niwaombe tu leo isiwe mwisho, tuendelee kushirikiana. La mwisho kwa hospitali, nataka na mimi niendelee tu kuwatia moyo na niwapongeze. Mnafanya kazi nzuri hivi sasa. Mimi kwenye ofisi yangu pale kipindi cha nyuma nilikuwa napokea cases nyingi sana za malalamiko. Siku hizi hamna malalamiko. Hamna malalamiko kabisa. Mmeboresha huduma vizuri na Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenye kuboresha huduma ya afya hapa katika hospitali hii. Naamini ule mchango wa Rais mnautafsiri vizuri kwenye kuwahudumia wananchi. Na mimi kama mbunge hapa nitaendelea kuwapa ushirikiano. Mtakumbuka miaka kadhaa iliyopita niliwafungia mfumo hapa ule wa biometric wa mkiwa mnaingia na kutoka hapa kwa ajili ya kuwasajili, lakini pia niliwaahidi, nafahamu changamoto kubwa ambayo inawapata wale wananchi ambao wako pale nje ambao wana wagonjwa wao hapa, mazingira hayo sio rafiki sana. Nilitoa ahadi nitaikamilisha, nitajenga eneo zuri lenye staha pale nje la wale wote ambao wanakuja na wagonjwa wao tuweze kuwahudumia vizuri. Kwa tutakaa pamoja tukubaliane aina ya ramani, lakini vile vile najua pia kuna changamoto ya vyoo, tutaweka utaratibu mzuri ili wasipate tabu. Najua wengi wao wanalala pale, kwa tutaweka mazingira mazuri ya kuwafanya waweze kushiriki vizuri katika kupata huduma katika hospitali yenu. Baada ya kuyasema haya, ndugu zanguni, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nirudie tena kuwapongeza Sun King kwa kazi kubwa mliofanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na sasa niko tayari kuzindua rasmi mtambo wetu wa umeme jua. Asanteni sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali, karibu Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.